2019. Tupo hapa na warembo wangu kwa moja ya supporter wetu anaitwa Nuru, nadhani mmeshamsikia. Nipo hapa na warembo wangu kwa ajili, nadhani unaona treatment, kwa ajili ya kupata treatment za ngozi, massage. Juu tumepambana sana hapo nyuma na mazoezi, wanataka kidogo mili relax, ngozi zao zipate treatment za facial nini, waxing. Lakini zoezi zima ni kwa sababu kesho tarehe 29 mwezi wa sita ni siku rasmi ambayo tuna launch Miss Kinondoni 2019 ambao tutakuwa pale Life Park Mwenge. Tutaanza kuanzia saa 4 asubuhi mpaka around saa 10. Tutakuwa na barbecue. Pia warembo wataosha magari ya nyinyi wadau wetu, karibuni. Na nadhani hiyo pesa ambayo wataosha magari itaenda kwa ajili ya watoto yatima, tutakuwepo nao pale. Nadhani kama mmeshaona viclip vyetu before, tulitoka na watoto yatima, tulienda nao outing, tulicheza nao, tulikula nao, lakini hatukuwapatia chochote. Kwa hiyo kwa siku ya kesho sisi tuna launch kwa design yetu tofauti. Tutawapa kile ambacho tumejaliwa, lakini tutaka tushare pia na nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo mtakuja, tutaosha magari yenu, warembo wataosha magari yao na watatoa kile ambacho wataambiwa pale, ambacho zote zitaenda kwa watoto yatima. Na pia tutatangaza rasmi zawadi ya mshindi wa kwanza Miss Kinondoni 2019. Wewe Mtanzania usikose, njoo pale Life Park Mwenge uweze kushuhudia. Asante.
Nimechagua kuisponsor Miss Kinondoni. Kwanza mimi ni mpenzi wa urembo, na pili nilishawahi kushiriki pia Miss mwaka 2005 Miss Upanga. Vile vile nimeisponsor kwa sababu Nancy ni kama rafiki yangu, ndugu yangu, kwa hiyo ni vizuri kusapotiana. Na leo wako hapa wamekuja kunitembelea, kuna vitu, baadhi ya vitu tutawafanyia. Kuna ambao watahitaji massage, unajua wamefanya mazoezi muda mrefu. Kuna ambao naona wanahitaji huduma za kama nywele, facial, different treatment. Kwa hiyo leo nawapa ofa. Kabisa mimi natumia professional, watu ambao wamesomea, sio kwamba mtu ameamua tu niende nikafanye kazi, no. Anayekuja hapa yoyote unamuona hapa ni amesomea na vyeti na kila kitu, na ameingia hapa kwa vigezo. Vigezo vile nilivyokuwa napenda mimi mtu awe navyo, au ile hadhi ya ofisi yangu nilivyokuwa nataka iwe, nadhani kwa mimi ametimia. Ndio. Tofauti ya pili ni kwamba vitu vyangu ni original kabisa. Nachukua vitu, product zangu zinatoka UK, France na vingine tunatengeneza hapa hapa Tanzania ambayo ni original kabisa. Yeah, mtaona different. Leo mnavyoona warembo hivi, kesho mkiwaona tutakubali kwamba kweli MMA wamefanya kazi.